Huyu mdada ni askari na ameamua kumsaidia mzee wetu Kikoti kwa sababu anamfahamu na pia anamwamini kwa dhati. Sasa hapa amemwambia aweze kueleza kila kitu kilichotokea kati yake yeye na msichana wetu Neli, ambaye tunamfahamu kama mchawi wetu anayemsumbua mzee Kikoti kila kule kule huku. So Kikoti ameeleza kila kitu na akasema yafahamu nini kinachoendelea, ni kuwa ule mdada anamtumia tu na hajui ni kwa nini anamtumia. So mwanamskari anamwambia kwamba itabidi tuchunguze mzizi ni kwa nini na ni kwa kivipi. Leo nipo na ujumbe huu. Hii ndio series yetu mwisho katika channel yangu ya Richie Konka. So nitazidi kuwapandishia movie zingine, ila itakuwa tamati kwenye hii episode ya 7. So kwamba sijapenda kuendelea, ila kuna vigezo zaidi vimetokea hapo kati. So ili itakuwa tamati ya episode yetu. Usisahau kusubscribe, make sure na subscribe so that tunapata movie mpya tutakazokuletea. Mimi wako Richie Konka. Upande mwingine tunakuja kumkuta msichana wetu Nasma amekuja hospitali kuja kupima vipimo vya DNA kati yake yeye na yule mzee ili aweze kufahamu kinago baga kama yule mzee ni baba yake au la. Vipimo vinatoka hivi: yule mzee aliyekuja naye jana usiku, kwa mujibu wa vipimo vya DNA inaonyesha dhahiri kwamba yule mzee ni baba yako mzazi.
Baba yangu.
Msichana ameshikwa na butwaa elewe ise. Hakuamini kwamba ana mzazi, aliamini kwamba yeye ni yatima. Kama nilivyokueleza awali, hii ndio series yetu ya mwisho na hapo ndo tutafikia sisi, ila bado movie still inaendelea. So endelea kuifuatilia mpaka tamati, ila kwa sisi hapa ndo mwisho wangu. Mimi wako Richie Konka, make sure na subscribe ili uweze kupata zinazokuja zijazo.
Sifuri, sio salama, sifuri, bora lawama, sifuri, sifuri mama, sifuri, mama, sifuri, sio salama, sifuri, bora lawama, sifuri.